Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika Dodoma. Sasa
Kwa wanaokumbuka mwaka 2015 tulikuwa na uchaguzi wa viongozi ambao wataongoza serikali ya awamu ya tano katika ngazi za wabunge, madiwani pamoja na urais. Lakini pia wananchi wa jimbo la Geita Vijijini walimchagua mbunge Joseph Kasheku Msukuma kwa kura nyingi na kwa ahadi nyingi na kumwamini kwamba anaweza kutekeleza kile ambacho wangehitaji afanye. Lakini ndoto zao zimegeuka kuwa kweli kwa mambo makubwa ambayo mheshimiwa ameyafanya katika jimbo hilo la Geita Vijijini. Kwa haraka haraka tukiangalia, unaona Mheshimiwa Msukuma kwanza amekipandisha kituo cha afya cha Nzela, na sasa muda sio mwingi kinaenda kuwa ni hospitali ya wilaya ya Geita. Lakini pia mbali na hapo, mheshimiwa mbunge amekuwa akifanya mikutano mingi katika kata tofauti tofauti za jimbo lake akiwa na lengo la kuwakusanya na kuwaleta pamoja wananchi wa jimbo hilo la Geita Vijijini. Katika mikutano hiyo amesisitiza amani na upendo, amesisitiza kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kuona elimu kuwa ni kitovu ambacho kinaweza kuwasaidia kwa maendeleo makubwa na kufanya kazi vizuri. Lakini pia amesisitiza sana habari ya afya. Katika kipengele cha afya, mheshimiwa mbunge ametoa magari kwa ajili ya msaada mbalimbali wa kiafya ambayo ni ambulance, lakini pia huduma mbalimbali zimezidi kuboreshwa katika kituo cha afya kile cha Nzela, ambapo kuna mashine kama ultrasound tayari kituo kimepata. Hizi zote ni juhudi za mheshimiwa mbunge ambazo amezifanya katika jimbo lake. Lakini ndoto zao bado zinazidi kuwa kweli. Mheshimiwa ameandaa miradi mbalimbali ambayo inaenda kuinua maendeleo ya jimbo kwa ujumla. Mradi mkubwa wa maji ambao tayari hela zimeshaingia katika akaunti na utekelezaji unasubiriwa kuanza hivi mara moja. Lakini pia ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami ambayo barabara ya Nkome mpaka Geita itajengwa kwa kiwango cha lami, lakini katika hatua ya kwanza lami itaanza Nkome mpaka pale Sungusila na awamu ya pili itamaliziwa kutoka Sungusila mpaka Geita mjini. Hizi zote ni juhudi ambazo mheshimiwa mbunge amekuwa akizifanya. Lakini pia mheshimiwa mbunge amehakikisha kuwa anagawa vifaa kwa ajili ya maendeleo ya shule, na baadhi ya vifaa hivyo ni kama vile meza mbalimbali zimetolewa, ametoa viti vizuri vya special vya kuzunguka walimu wakae vizuri kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi, mbao za kisasa za kufundishia na baadhi ya draw za kutunzia vifaa ama dokumenti mbalimbali za shule. Kwa hiyo hayo mheshimiwa mbunge ameyafanya akiwa na lengo la upendo na nia ya dhati kuonyesha kwamba hakwenda bungeni au hakuwa mbunge kwa ajili ya maslahi binafsi, lakini ni kiongozi ambaye amejitoa kuwatumikia wananchi na kuhakikisha kuwa wananchi tunapata maendeleo. Shukrani sana kwa mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri ambazo anazifanya, lakini shukrani sana kwa watu wote na wadau mbalimbali ambao wanaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano kuhakikisha kuwa maendeleo yanaenda kwa kasi na tunafika mahali pazuri. Endelea kuiunga mkono serikali ya awamu ya tano, endelea kumuunga mkono mheshimiwa mbunge Joseph Kasheku Msukuma na madiwani wake, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunamuunga mkono na tunampenda.